Wakenya wengi wanaendelea kufurika katika mbuga za wanyama pori za Uganda kushuhudia wanyama wakuu watano, huku utalii wa kanda ya mashariki ukiendelea kunoga. Mwaka jana pekee Wakenya zaidi ya 500,000 waliweza kuzuru nchi ya Uganda. Miongoni mwa mbuga kuu ni Murchison Falls na ile mbuga ya ziwa ya kuhifadhi vifaru. Ripota wetu Tobias Chanji alizuru Uganda na kuandaa taarifa ifuatayo.
Huku shirika la ndege la Uganda Airways likiwa limetanua mbawa zake si tu jijini Nairobi bali pia jiji la Mombasa, raia wa Kenya na Uganda wamezidisha safari baina yao. Katika mbuga ya kitaifa ya wanyama ya Murchison, watalii wanazidi kufurika, miongoni mwao ni Wakenya.
Uganda have got a lot to offer when it comes to tourism.
Gone are days when we depended on international tourism. When I say international, I mean from Europe, US.
To introduce Kenyans to Luombo. That's currently my amazing meal that I love. Yeah, I want to do that.
Mbuga hii inajivunia kuwa na wanyama watano wakuu ambao ni simba, ndovu, kifaru, nyati na chui. Mohamed Mubiru ambaye ni dereva wetu na vilevile mwelekezi anatusimulia historia ya mbuga hii.
When the explorers came, that is Sir Samuel Baker, they named Kabalega all the falls to the remembrance of the then founder of the Royal Geographical Society.
Mbuga hii ina aina 76 ya wanyama na zaidi ya aina 200 ya ndege.
When I look at all of you in the car, I have over 12 eyes. So just keep your eyes outside to look for different animals.
Kilomita nyingi kutoka hapa pia kuna mbuga kuhifadhi nyati waliotelekezwa.
When it is very hot, most of the daytime they are sleeping. And when they want to cool down the body temperature, they go roll in the mud.
Mwaka jana pekee wa Kenya 500,000 walizuru Uganda, huku Waganda 270,000 wakizuru Kenya.
Before COVID, we used to fly for international expos. Go to Berlin, go to London, all over the world.
Above all, we have been promoting complementarity because we know the products at the Kenya coast are mainly beaches, historical sites like Fort Jesus.
Tobias Chanji, KTN.
Taarifa hiyo ya utalii nchini Uganda ndio inatupeleka kwenye pumziko fupi tu, lakini itarudi katika sehemu ya pili tukiwa na